Majina naitwa Ben Karethi, mimi ndi chairman wa area managers hapa Mwangaza. Jioni ya leo mwendo wa saa 10 niliweza kupigiwa simu na nyumba kumi wa hii area Mike Lasta, na akanieleza ya kwamba kuna mtu amekufia kwa nyumba.
Kwa majina naitwa Dronera Morris, mimi ndiye caretaker wa hii plot ambapo Rosia aliweza kufia kwa nyumba.
Kwa majina naitwa Moses Kimathi. Hii ni area ya Golani area. Hii ni nyumba 10 kwa hii sehemu. Nimeitwa na caretaker wa hizi nyumba kwamba kuna mtu amefia kwa hiyo nyumba. Nimekuja kuangalia nikampata.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Majina naitwa Ben Karethi, mimi ndi chairman wa area managers hapa Mwangaza. Jioni ya leo mwendo wa saa 10 niliweza kupigiwa simu na nyumba kumi wa hii area Mike Lasta, na akanieleza ya kwamba kuna mtu amekufia kwa nyumba. Hapo hapo ndio nilichukua hatua na nikaingia katika hiyo area na nikaweza kujua kwamba kweli, nikaconfirm ya kwamba huyu kweli mtu amekufa, na nikachukua hatua ya kuita wahusika ambaye nilianza na chief wetu, baadaye nikapigia OCS wa Kulamawe na wakarespond fast, na hapo hapo wakakuja wakainvestigate ile jambo lilikuwa hapo, na wakaona ya kwamba kweli mtu amekufa, na wakaweza kumchukua wakaenda naye jioni ya leo. Kweli ni kwamba huyu mama alikuwa anaishi kwa nyumba peke yake, na wale watu ambao waliweza kugundua ya kwamba ameaga dunia waliweza kuulizana na fulani ameenda wapi, hatujamuona kwa muda. Hapo hapo ndio walianza kuangalia nyumba yake. Walipoenda wakakuta mlango imefungwa, ndio wakajaribu kufungua, lakini hawakuweza kufungua juu ilikuwa imefungwa juu hata chini. Na hapo ndio walianza kusikia harufu mbaya, na hapo ndio waliweza kuitana, wakaita caretaker, caretaker akaita nyumba kumi, alafu nyumba kumi akanipigia na nikakuja. Huyu mama nimemjua kwa muda mrefu, maana amefanya kazi hapa mji wa Isiolo, kwa hivyo ninamtambua vizuri, na jina yake ile alikuwa anaitwa Rose. Miaka yake ni umri wa makamu kutoka 30 mpaka 35 hapo.
Kwa majina naitwa Moses Kimathi. Hii ni area ya Golani area. Hii ni nyumba 10 kwa hii sehemu. Nimeitwa na caretaker wa hizi nyumba kwamba kuna mtu amefia kwa hiyo nyumba. Nimekuja kuangalia nikampata. Nimepigia area manager nikamuita, na pia nikapigia chief akarespond, na pia akapiga simu kwa polisi. Nikitaka serikali ifanye investigation yake na kujua ni nini kilifanyika. Security ya kwetu inakuanga sawa na sijaiona kukifanyika kitu ambaye ni kibaya. Sisi tunakaa na upendo na amani pia, na sijaipata jambo ambayo linaweza kutusumbua kwa hii area kama msimamizi wa hii area.
Kwa majina naitwa Dronera Morris, mimi ndiye caretaker wa hii plot ambapo Rosia aliweza kufia kwa nyumba. Na hii ripoti mimi nimeipata kitu saa 9. Mimi nilitoka kazi tu saa 8, na wakati nimeingia Mwangaza nimekuta watu wa plot wenye wamerenti pia walijaribu kumuita asubuhi, wakaona nyumba bado imefungwa na hizi konchi mbili. Alafu wenye waliona afungui wao wakaamua kuchukua hatua, na hata venye nilipofika hapa nilikuta kweli wameningoja, na hata kwa barabara Niliweza kukutana na one of the area managers here ambaye ni Bwana Kimathi. Nikamwambia tafadhali tuende, kuna mambo kwa ploti na ni mambo ieleweke. Na kweli venye tulifika hapo nilikuta amejifungia na ya juu na ya katikati. Sasa other renters walijaribu kufungua, wakafungua ile ya juu, lakini ya katikati hawafikii. Nilikuja mimi nikajaribu nikaingiza mkono kwa hiyo shimo ya kufuli, nikafungua hiyo konchi ya katikati, na kweli nilipofungua mlango nikakuta amekufia kwa kiti. Alikuwa anaishi peke yake, lakini kuna wakati alikuwa anaishi na brother yake. Lakini brother yake venye alirudi kazi amekuwa akiishi peke yake. Sasa kwangu mimi venye naweza sema mimi niliona afya yake si mzuri, na venye niliona afya yake si mzuri, hata mimi nilihofia, na ikabidi nipigie mamangu akuje hapa mwenyewe, juu pia yeye ni mama. Maybe juu mimi nilijaribu kumhoji hata mimi kama mwanaume nione kama anaweza niambia shida yake ni nini, lakini nikaona bado ananilenga. Ikabidi sasa nipigie mama yangu. Mamangu alipofika hapa akamhesabia pesa ya nyumba, ikakuwa hajalipa miezi 3, na bado alikuwa amempea notice, na hiyo notice ilikuwa imepitisha mwezi moja. Akamuongezea mwezi ingine moja, akamwambia hata hii mwezi nimekupea hii 6,000 yangu nakuitisha ya nyumba, juu nyumba rent ni 2000 kwa miezi 3 ni 6000. Akamwambia hata hiyo pesa juu hata mimi naona afya yako si mzuri, wewe ni mtoto yangu pia, enda utafute nyumba mahali unaweza lipa uweze kujiendeleza kimaisha. Na ikabidi ampei mwezi. So kwa hiyo harakati amekufia, alikuwa ame hii mwezi by tarehe 30 ilikuwa atoke kwa hiyo nyumba.